Lakini njia za Mungu na akili za Mungu si kama akili zetu. Unaweza ukaanguka leo. Kuna baadhi ya watu wanauliza, anapata changamoto fulani, anauliza kwa nini ni mimi? Kwa nini ni mimi? Na aamini kama Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yake. Haamini kama Mungu anaweza kumnyanyua tena. Haamini kama Mungu anaweza kumpa step nyingine tena. Hana imani hiyo. Haamini kama Mungu anaweza kumchakata upya akamuinua. Unakuta mistake moja, makosa pamoja inamfanya moja kwa moja anakata tamaa na hawezi kuinuka tena. Moja kati ya sifa za imani ya kweli, kama mtu amebeba imani ya kweli ambayo ni imani ya Ibrahim ninavyokuzungumzia, ni kutokuwa na shaka. Unapokuwa na shaka tu ndani yako, ukawa na uhakika tu una shaka na jambo fulani ambalo unamuomba Mungu, ukawa na shaka tu ndani yako, tayari Mungu afanye. Kwa sababu Mungu anasema hivi, lolote linawezekana kwa yeye aaminie. Jambo lolote lile, yoyote ambayo mtu anakiamini, Mungu anaweza kufanya. Yakobo 1:6.
Yakobo 1:6.
Biblia inasemaje?
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
Ndiyo, pasipo shaka yoyote. Ni aombe kwa imani pasipokuwa na shaka yoyote. Kwa the moment ambapo shaka inaingia ndani ya kwako, ni the moment ambapo unamfanya Mungu asitende. Tunamuona Petro anamfuata Yesu kwenye Marko 11:22. Anamuomba Yesu amfuate. Yesu alikuwa anatembea kwenye maji. Yesu Kristo akamruhusu amfuate. Lakini the moment anamfuata, alivyoona mawimbi mengi, akaona shaka. The moment anaona shaka, anaanza kutitia. Kwa namba moja ni kutokuwa na shaka kwa habari ya Mungu. Hiyo ni imani ya kweli unakuwa umeibeba. Yesu Kristo anamwambia amini, yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Namba mbili ni kuamini kwa vitendo. Unaamini Mungu anaweza akabariki biashara yako? Fanya biashara sasa, ingia kwenye biashara ili aibariki. Kwa mwingine anakuta anasema mimi ninaamini tu Mungu anaweza akaibariki biashara, lakini haingii kufanya hiyo biashara. Mungu pia vile vile hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ana imani kweli, ameamini Mungu anaweza kufanya kitu fulani, lakini lazima aingie kwenye vitendo. Sawa sawa na Yakobo 2 mstari wa 17.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo
Anasema hivyo hivyo imani isipokuwa na matendo
imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake. Kwa ukiwa unafanya kitu au umeamini kitu au hujaingia kukifanya, Mungu hafanyi. Anataka utende kitu. Umeamini Mungu anaweza kubariki biashara, ingia ufanye hiyo biashara. Umeamini Mungu atakupa kitu fulani, ingia kwenye njia hiyo. Haleluya. Tunapoanza kufundisha imani, unaona hivi, nataka nikuingize kwenye kipengele cha kushuhudia miujiza ya Mungu. Sifa nyingine ya imani hii ya kweli ikiwepo ndani yako, unakuwa na kitu kinaitwa tumaini. Ukiona ndani yako unakosa tumaini, hauna tumaini ndani yako, it means hauna imani. Unajua kuna watu hawana tumaini, yaani ukimsikiliza maneno yake yote ni ya kukata tamaa. Hana tumaini kwa habari ya kesho, hana tumaini kwenye jambo analolifanya, hana tumaini kabisa. Katika kitu ambacho hautokuwa rafiki yangu au sipendelei sana, ni mtu ambaye anaongea maneno ya kukata tamaa au maneno ya kulalamika. Kwa sababu gani? Mtu anayelalamika muda wote ni mtu ambaye amekata tamaa, haamini kabisa kama Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha kwake. Kwa hiyo nikiona mtu amekata tamaa, ninakuwaga mkali kwake. Yaani ukitaka unione mkali ni kuona unakata tamaa. Kwa nini? Wewe unakuwa huamini katika Mungu. Lolote linawezekana kwa yeye aamini. Yote yanawezekana kwa yeye aamini.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.